Tuko na program ingine, na kabla sijaenda kwa hiyo program ingine, niko hapa na waziri wangu Salim Mvurya. Yeye na Mheshimiwa Oparanya ndio wanaendesha hizi program. Hiyo program sasa ya on the job training, kuna program ingine ya recognition of prior learning, tuko na program inayofuata ya access to government procurement opportunities. Tunazungumza na ninyi hapa, lakini wenzenu wengi hawajapata nafasi kama vile nyinyi mmepata nafasi. Mimi nawazungumzia wale wako nyumbani ambao hawajapata nafasi mliopata nyinyi, ya kwamba hata na wao hatujawasahau, tuko na mpango yao. Tafadhali muwaeleze wasife moyo, bado tuko na mpango awamu ya pili, awamu ya tatu, mpaka tuhakikisha kwamba tumewafikia vijana 820,000. By the end of this year we will have covered 820,000 young people under this program of Nyota. Nataka nimuulize Mheshimiwa Salim Mvurya awaeleze hawa vijana recognition of prior learning, on the job experience, access to government procurement opportunities. Wale vijana ambao hawako hapa, waziri, how will they be roped in? How are they going to be part of that other program?
Asante sana, Your Excellency. Vijana hoye! Vijana hoye! Mheshimiwa Rais, kwanza asante sana kwa sababu kwa mara ya kwanza katika nchi yetu wewe umebuni mradi ambao haubagui vijana. You've designed a program that is accessible and it is transparent. Baada ya hii business support, tuko na ile sehemu ambayo inatafuta vijana wale ambao hawana ujuzi lakini wangependa kuwa na ujuzi. Kuna vijana wengi, Your Excellency, katika nchi yetu ambao wangependa kuwa makanika, wengine mambo yao ya saloon na mambo mengine mengi electrical, lakini hawajapata nafasi ya kusoma. Katika kitengo cha pili tunasaidia vijana ambao wako katika namna hiyo, na kupitia hiyo hiyo 254 unachagua on the job experience, na hawa ni vijana, Your Excellency, ambao wakisha pita zile hatua tutaweza kuwaunganisha na kampuni, tutaweza kuwaunganisha na wana biashara katika ule utaalamu. Kwa mfano, kama wanataka kusomea mambo ya mechanic, tutawaunganisha na local garage ambayo iko katika wale master craftsmen, na watasoma pale kwa miezi 6. Katika hiyo miezi 6, Your Excellency, kila mwezi watalipwa shilingi 6,000 ili kumudu hayo masomo. Kwa hivyo, Your Excellency, kwa ufupi, kijana mmoja ambaye atakuwa kwa hiyo program, serikali ya Kenya itamlipia 36,000 kwa hiyo.